Okay, kwa mara nyingine tena na kukaribisha katika presentation ambayo leo napenda tuzungumzie kuhusiana na mojawapo ya mifumo ambayo mi natumia kwenye trading, lakini napenda nianze na huu mfumo kwa sababu ni moja kati ya mifumo ambayo ni rahisi, lakini pia inakuwa inakusanya taarifa nyingi zaidi kwa wakati mmoja kiurahisi zaidi. Kwa hiyo ni mfumo ambao utakuwa unaeleweka sana kwa mtu ambaye anapenda kuanza kufanya trading especially ni kwenye forex. Lakini pia hata kwa yule ambaye ni mzoefu pia anaweza akautumia huu mfumo kwa sababu unaweza ukamrahisishia akihusisha pia na vitu vingine ambavyo vinaweza kuwa ni indicators zake za kuweza kumuonyesha trading sell or buy. Kwa akiweza kuhusisha na huu mfumo inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kugundua specific area for trading. Lakini pia ni mfumo ambao pale ambapo utakuwa umeweza kupata indication au signal ya kuweza kuingia katika trade, unakupa trade ambayo inakuwa na reward kubwa, risk ndogo lakini reward kubwa, lakini pia inakupa probability kubwa ya kuweza kuwin trade na sio kulose. Unachotakiwa ni kusubscribe. Utasubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele iliyoko pembeni. Ukibonyeza hiyo alama ya kengele itakuwa inakusaidia wewe kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tunaposti video nyingine kuhusiana na presentation zetu. Kwa hivyo ili uwe wa kwanza, bonyeza hiyo alama ya kengele. Lakini pia ukisubscribe unaweza ukalike hii video kama unakuwa umeipenda, alafu kaweka na comment yako kuhusiana na nini ambacho umekiona. Kama unakuwa na swali au una ushauri wowote unaweza ukauweka hapo. Unaweza ukashare hii video ili iweze kumfikia na mwenzako ambaye bado hajaweza kuitazama, lakini unaamini kwamba itaweza kuja kumsaidia. Kwa mfumo huo ambao mimi commonly huwa nautumia au mara nyingi huwa nautumia pia ukiachana na mifumo mingine, mfumo unajulikana kama RenkoStreet. Kwa it is known as the RenkoStreet and it is volume 2.0 trading system. Kwa hiyo unaweza ukautafuta huo mfumo mtandaoni ukaulipia ukaununua, au unaweza ukatumia free version ukaupata ule ambao ni free, unaweza ukautumia bila kulipia. Lakini mfumo huu nimeweza kuchagua kutokana na sifa zake nyingine nyingi, ambapo kupitia mfumo unaweza ukaona trend of the market, lakini pia kupitia mfumo unaweza ukaona reversal, lakini pia kupitia mfumo unaweza ukapata support and ukaona support and resistance, lakini pia unaweza ukapata urahisi wa kupata buy pamoja na sell signal. Unaweza ukapata buy na sell signal, lakini pia unaweza ukapata ile exit signal nzuri kwamba ni sehemu gani unatakiwa utoke kwenye trade yako ambayo ulikuwa unafanya. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikaonyeshwa na huu mfumo, ndio maana nimeweza kupenda kuweza kutumia. Lakini kikubwa ni kwamba tuone kuhusiana na features za mfumo. Huu mfumo una features tofauti tofauti ambazo zinakuwepo kwenye mfumo na zitakusaidia wewe kupata urahisi wa kuweza kuidentify the market. Kitu cha kwanza ni RenkoStreet Channel. Kwa hiyo tunaweza tukatazama moja kwa moja kwenye mfumo wenyewe kuweza kujua the RenkoStreet Channel inakuwa ni kitu cha mtindo gani. Kwa moja kwa moja tunaweza tukajaribu kutazama hata hapa haraka haraka, lakini pia baadaye tunaweza kuja kwenda kutazama kwenye real system yenyewe. Kwa haraka haraka ukitazama unakuja kuona huwa kunakuwa kuna lines katika RenkoStreet, kuna lines kwa mtindo kama huo, ambapo kuna line moja itakaa kama support na kuna line nyingine inakaa kama support, lakini nyingine inakaa kama resistance. Lakini pia ndio unaweza kaona kwamba nilisema kwamba katika sifa mojawapo ya RenkoStreet system inakuonyesha trend. Kwa kama hapo unakuja kuona kabisa hizo lines zinakuwa zimebound ile price, zinaonyesha kabisa price inaishia pale inaanzia pale, lakini iko katika downward trend, lakini katika sehemu ambayo ita consolidate pia unaweza kuona kabisa itakuwa ina consolidate. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimenifanya niweze kutumia hii system kwa sababu inaonyesha vitu hivyo kiurahisi kabisa. Lakini pia feature nyingine ya huu mfumo, it is the RenkoStreet trend. Katika RenkoStreet trend, hii inaweza kukuonyesha what we call the support and I mean inakuonyesha the trend of the market. Hii inakuwa ni sehemu ambayo inakuonyesha direction of the market, kwamba market inakuwa inaelekea wapi katika wakati husika. Kwa kama hapa tuko moja kwa moja kwenye MT4, tunaweza tukaona those things. Kwa hiyo Katika trend labda tucheki this one ambapo inakuwa inakuonyesha vitu halisi kuhusiana na this RenkoStreet trend. Indicators nyingine pia naweza nikazitoa, mfano those the moving averages, hizi hazihusiki, they are not important katika RenkoStreet, kwamba RenkoStreet inabakia kuwa yenyewe peke yake bila kuwepo na vitu vingine, ambapo itahusisha the line, ndo kama hiyo hapo tumeziona lines hizo hapo, lakini trend ni hii hapa chini, ambapo trend inakuonyesha direction of the market. Direction of the market tutaitambua vipi? Kwa sababu trend inakuonyesha buy pamoja na sell signal. Kwa hiyo ikiwa green inakuonyesha buy, lakini ikiwa red inakuonyesha sell. This red ni downward na this green ilikuwa ni upward. Kwa hiyo unaweza kutazama tu hata hapa. Hapa red ilikuwa ni down, alafu then green ikaenda up. Imeenda up mpaka level fulani, tena imekuja down huku inakuonyesha ikiwa ni red wakati inaenda down. Kwa urefu wa hii section ndio utakao kuonyesha kwamba ile trend ya kushuka au ya kupanda imetumia muda gani, imetumia muda gani mpaka kumaliza hiyo direction. Lakini kitu kingine katika RenkoStreet, feature nyingine ya msingi kabisa, it is what we call the alert. Alert hii hapa, kwa sababu hapa ni weekend, kwa hiyo market haiko open, kwa hatutaweza kuona the RenkoStreet alert, kwa sababu ile inatokea pale ambapo zile those indicators zinakuwa zimebalance. Kwa hiyo tumalizie indicator ya mwisho afu tuone the alert, lakini hatutaweza kuiona live. Kwa indicator ya mwisho it is the RenkoStreet STF, ambapo the RenkoStreet STF ina features tofauti tofauti, ambapo itakuwa inakuonyesha the currency, manake kama hapa inakwambia it is the Euro JPY, inakuandikia the currency, lakini pia inakuonyesha the histograms. Histograms hizi zinakuonyesha the strength meter, inakuonyesha ile strength of the currency katika kubuy au kusell. Lakini pia kunakuwa kuna arrow ambayo itakuonyesha direction. Kama hapa imepoint downward maana ina sell, ikipoint upward maana inakuwa ina buy. Lakini pia kunakuwa kuna what we call the digits hapa ambazo zitakuwa zinakuonyesha kwamba hiyo strength iko katika value gani. Kwa always hizi values zina vary, inaweza kaa 4 0 in anywhere around, lakini inaenda 100 huko. Kwa ikiwa negative labda hapo maana inaonyesha ina sell, lakini ikiwa kwenye positive haiweki this sign hapa nyuma, maana itakuwa inakuonyesha kuwa ina buy. Kwa what is important is katika feature ya alert, alert itatokea pale ambapo the RenkoStreet STF itakuwa imebalance with this we call the cycle, the dot cycle, lakini pia itakuwa imebalance with what we call the trend. Kwa hizi zote tatu kwa wakati mmoja zikionyesha kitu kinachofanana utapata an alert. Kwa kama hapa unakuja kuona hii imeonyesha red, hapa pia ilikuwa imekuonyesha red, ndo hii move, lakini hapa ilikuwa imekuonyesha red. Kwa hapa lazima wakati hizi zote tatu zimebalance, kabla hii move haijafika huku, tayari unakuwa umeshapata an alert. Kwa an alert, kwa haraka haraka tunaweza tukaitazama, huu inaonekana kwa mtindo kama huu hapa. This is an alert, RenkoStreet alert. Kwa inakuambia kabisa it is the USD CAD signal buy. Kwa moja kwa moja ukipata this alert unaweza ukaingia kwenye market, lakini what is important, ukipata alert usiingie moja kwa moja kwenye market mpaka pale utakapokuwa umeweza kuconfirm. Umeconfirm kwa kuangalia other indicators, maanake zile ambazo nyingine unazitumia, au unaweza ukawa umeangalia the patterns, umeangalia the candlestick patterns, au umeangalia the chart patterns ambazo zinakuonyesha kwamba unatakiwa kubuy au unatakiwa kusell. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo utatakiwa kuconsider pale utakapokuwa umepata an alert. Kwa this is very important. Lakini kitu kingine ni kwamba RenkoStreet inafanya kazi kwenye pairs kadhaa. Ziko pairs nyingi sana, lakini mara nyingi mimi natumia kwenye Euro USD, natumia kwenye USD JPY, kwenye GBP USD. Hizo ndo ni common, lakini pia naweza nikaongeza kwenye AUD USD, natumia kwenye USD CHF na pamoja wapo na USD CAD. Lakini ukipata manual unaweza kuona kwamba the RenkoStreet inafanya kazi katika pairs zipi. Kwa kiurahisi kabisa ni kwamba ukipata the signal, ukipata signal unaweza kaenda kwenye chart ya 4 hours au kwenye day 1 ambako ndio utaweza kwenda kuprove kujua, kwa sababu hii inafanya vizuri kwenye 4 hours pamoja na day 1, ingawa unaweza kuitumia hata kwenye time frames ambazo ni nyingine. Lakini pia kitu kingine ni kwamba alert itakuambia kabisa kwamba ni katika muda gani, 4 hours au 1 hour, itakwambia an alert. It is maybe Euro JPY sell at 1 hour, itakwambia kabisa. Lakini kitu kingine ukipata signal, angalia if it is an oversold or overbought condition, Lakini na kitu kingine utaprove kwa kutumia Fibonacci. Kwa kabla hujaingia kwenye market lazima uprove kwa kutumia hivyo vitu. Lakini kitu kingine, ile signal ya ukweli ni ile ambayo itatokea wakati price tayari inakuwa imesha move 2 up to 3 candles, yani imetembea candles mbili au tatu kwenye ile direction. Kama ni katika kubuy, imesha buy candle mbili au tatu. Kwa hiyo ikitokea ile alert pale inakuwa ina strength ya ukweli kabisa. Lakini na kikubwa ni kwamba iwe katika mita ambayo inasoma kuanzia, kama ni kusell ianzie negative 60 mpaka 100, lakini ikiwa 100 ndio inakuwa ina uhakika zaidi. Kama iko kwenye positive basi iwe 60 mpaka 100 pia hiyo inakuwa ina strength nzuri, I mean, ina uhakika kabisa kuweza kupata profit kwenye hiyo trade kama utaingia. Now tunaweza tuka test back mara moja hapa tuweze kuona ni kivipi ambavyo hii inaweza ikafanya kazi, lakini wewe ukaweza kuipata, unaweza ukaingia kwenye live market ukaweza kufanya kwenye demo uone kama itakuwa inakufaa. Now what is important is utaangalia the trend of the market. Kwa kama hapo ilikuwa it is something like consolidating au ilikuwa ina chop, unakuja kuona hizi channel zimekuwa horizontal, actually zimekaa kama horizontal. Katika hii horizontal huwezi ukaingia, utaangalia sehemu ambayo inakuwa ina trend. Kwa mfano kama hapa ilianza ikakuonyesha kama sell ikashuka, lakini kwa sababu ilikuwa huku imetoka imechop, huwezi jua inashuka inaishia wapi. Lakini baadaye ukaona tayari ime break. Ilivyo break baadaye huku ikaanza kuonyesha the buy signal. Lakini ilivyokuonyesha this buy signal, ukifanya combination ya indicators, hapa ni buy, lakini hapa chini bado haijaonyesha buy, kwa uwezo ukaingia. Ngaje huku hatujui kwamba muda huo ilikuwa inaonyesha vipi, kwa sababu size market iko active hapa inakuonyesha tu kile ile hatua ya mwisho ilikuwa inaonyesha kitu gani. Kwa assume tuta consider hizi mbili, tuta consider trend pamoja na hizi channel. Na trend bado haijakuonyesha kama natakiwa kubuy. Kwa market inaendelea kufunguka hapa, baadaye umeona tayari imeanza kukuonyesha nitakuwa ubuy. Kwa mwisho wa siku uta verify kwa kuangalia huku mita na yenyewe inasema ni strength ya namna gani, lakini pia utaangalia na candlestick pattern. Kwa ukiangalia mfano candlestick pattern hapa na hii hapa, unakuta ni something like hii hapa inaweza imeingafu hii hapa, sawa. Kwa this is the bullish engulfing. Kwa kama hii ni bullish engulfing, ukisha verify hapo na umeverify na vitu vingine, now utawekaje oda yako? Oda yako utaweka kwa mtindo ufuatao. Kwa utakuwa umeingilia, utaingia kwenye market katika this position. What is important is stop loss inakaa katika pale sehemu ambapo indication yako ilikuwa imetokea pale kwenye ile line, lakini take profit yako utaangalia kwa mara ya mwisho ile line, kwa sababu tuna buy, tunaangalia ile line ambayo ilikuwa ime resist ilikuwa iko sehemu gani. Kwa kama ni resist at this position, take profit yako inaweza kukaa exact at that line, lakini in some cases unaweza ukashuka 10 pips au unaenda kwenye 15 pips chini ya ile line ambayo ilikuwa ime resist, ambapo inakuwa above your position. Kwa hiyo unaweza kusema tuingie moja kwa moja tuiweke hapa take profit. Kwa hiyo tuangalie now nini kilitokea baada ya hii price kuendelea kumove huko mbele. Tumeingia hapa, tumeweka stop loss yetu hapa, tuone je, ili hit stop loss au ili take profit, kwa sababu tayari huku imeshaweza kuverify vitu vingine vyote vimekaa kwenye position. Now the market goes up, up. Unaona mara moja kabisa iliweza kutake profit yako kabisa na ikaweza kupitiliza kabisa kwenye profit ile ambayo ulikuwa wewe unategemea. Lakini hiyo ni katika position hii moja ambayo tumeiona, na huku nakuta tayari bado inakuonyesha ilikuwa katika strength ya kubuy, lakini pale ikakuonyesha sell, maanake imeshafikia katika ile resistance, kwa maana yake ikakuonyesha sell. Sasa unaweza kusema kwamba okay, ngoja nijaribu kama nikisell hapa nini kitatokea, wakati huku haijakuindicate kwamba unatakiwa kusell. Kwa what happens kama ungesell hapo? Now tunasema okay, kama ungesell hapo ungeweka now hii inge kando kama stop loss yako, alafu then manake ungeweza kusema na market umeingilia let's say at this position. Kama utakuwa umeingia kwenye hiyo position katika market, then what happens, this market move downward. As long as it is moving downward, utaangalia what next wakati umeingia indicators zikiwa zote hazijaweza kubalance, manake hapo unakuwa umefanya kinyume, kwa sababu indicators zote hazijaweza kuonyesha kwamba direction ni downward. Kwa what next, hiyo inaendelea kumove down, inaendelea kumove down, lakini as long as imefika katika position fulani ikarudi ika hit the stop loss.
Imehit stop loss kwa sababu huku ilikuwa haija balance, haija kuonyesha kwamba unatakiwa kusell. Kwa umeweza kusell katika position ambayo indicator zote hazija balance, that's why imeweza kuhit the stop loss. Kwa hiyo it is something like that. Kwa hiyo kirahisi kabisa unaweza kuona hiyo ilikuwa sio sahihi, lakini imefika hapa imekuonyesha kusell tena. Kwa kama ukiingia tena kwenye hii position ambayo imekuonyesha kusell, hapo ni stop loss yako, alafu then maybe umeingilia wakati huku chini tayari na kwenye imekuonyesha unatakiwa kusell. Kwa labda position yako umeweza kuifungua at this point, then ikaendelea kumove, then it is as it goes down ikaanza kupanda. Baadaye mtu ndio anaweza kufikiria kwamba labda inawezekana ikapanda ikakutoa, au baadaye inaweza ikapanda ikashuka. Kwa hiyo unaweza kuangalia unakuta imekaribia kabisa kwenye stop loss yako. Lakini cha msingi ni kwamba lazima uingize oda yako kufuatana na trend. Kwa hiyo unaweza kuona hapa nimefanya tu kwamba tunaenda up, lakini pia tunajaribu kuangalia na ya kushuka nayo. Kwa mtu anaweza kujua labda unakuwa una swing nayo tu, ikienda juu unashuka, unaenda nayo unapanda. Kwa hapana, unabidi uangalie trend alafu pia ndio uweze kuweka hiyo oda yako. Kwa kama hapa imeanza kurudi inaweza kukutoa kama ambavyo inaweza kukutoa hapa, ni kulingana kwamba na trend yako ndio itakupa probability kubwa ya kuweza kufanyaje, kuweza kupata profit. Lakini pia ukitazama jinsi ilivyowekwa kwamba stop loss iko karibu sana, kwa stop loss iko karibu alafu take profit iko mbali sana. Kwa ni trade ambayo haiwezi kufikiwa kiurahisi sana mpaka kuhiti take profit yako. Itachukua muda mrefu sana mpaka kuhiti take profit yako endapo ikienda to that direction. Lakini mwisho wa siku ikienda kwenye hiyo direction utakuwa umepata reward kubwa sana. Ulikuwa umerisk kiasi kidogo kweli kweli, lakini umepata reward kubwa sana. Kwa hiyo ni system ambayo ni nzuri sana na inaweza ikakusaidia sana, lakini kikubwa consider the trend. Now let us see, iliweza kwenda baadaye ikafunguka ikaanza kushuka. Hapa ilikuwa imerudi kidogo ikakaribia stop loss, lakini baadaye ikaendelea ikafunguka ikashuka, lakini ikaendelea kushuka vile vile, ikaendelea kutembea. Lakini ukitazama huu ni muda I mean ilikuwa imechukua muda mwingi sana, kwa sababu hapa tunaangalia katika saa moja. Kwa haya ni masaa kadhaa hapo ambao unakuta mwisho wa siku inakuwa ni profit yako utaichukua katika siku kadhaa, sio katika siku moja. Kwa hiyo inabidi uwe mvumilivu sana, lakini kama utaifuata system yako, actually ni system inayoleta matokeo mazuri. Kwa hiyo ikaendelea kushuka, utaendelea siku kadhaa hizo zinaenda, siku kadhaa zinaenda na haijaweza kurudi juu tena. Kwa hiyo utakuwa unaona muda mwingi unakaa kwenye profit, muda mwingi unakaa kwenye profit. Lakini baada ya siku kadhaa ikaja kuhit kabisa, ikahit take profit yako, kwa sababu tuliweka hii line kama take profit. Tulisema lazima take profit ikae hapa, au unaweza ukaipandisha kidogo, unaweza ukaipandisha kidogo kwamba ikae pips 10 au pips 15 kabla, kwa sababu ndio hivyo, kuna wakati inaweza isifikiwe kabisa. Lakini hapa ilifika kabisa kwenye take profit yako, ilivyo hit take profit pale pale ikageuka, imeanza kupandisha. Kwa hiyo tunategemea na hapa imesha indicate kwamba unatakiwa kubuy, lakini bado huko haijaweza kuprove kwamba unatakiwa kubuy, lakini kikubwa ni kwamba tumeweza kuhit take profit yetu. Kwa hiyo ni system ambayo inaweza kuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo kikubwa wewe itafute kama RenkoStreet mtandaoni, then ukiipata iweze kudownload, itumie kwenye backtest, lakini pia itumie kwenye demo uweze kuona matokeo yake yanakuwaje. Lakini kiujumla tumeweza kuona matokeo mazuri kabisa. Unachotakiwa ni kusubscribe. Utasubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele iliyoko pembeni. Ukibonyeza hiyo alama ya kengele itakuwa inakusaidia wewe kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tunaposti video nyingine kuhusiana na presentation zetu. Kwa hivyo ili uwe wa kwanza, bonyeza hiyo alama ya kengele. Lakini pia ukisubscribe unaweza ukalike hii video kama unakuwa umeipenda, alafu kaweka na comment yako kuhusiana na nini ambacho umekiona. Kama unakuwa na swali au una ushauri wowote unaweza ukauweka hapo. Unaweza ukashare hii video ili iweze kumfikia na mwenzako ambaye bado hajaweza kuitazama, lakini unaamini kwamba itaweza kuja kumsaidia.